Kaimu mkuu wa chuo cha mafunzo Vocation Center ndugu Mombo Haji Musa amesema soko la ajira limerudishwa mikononi mwetu wananchi, kwani serikali haina uwezo wa kuajiri watu wote. Ameyasema hayo wakati akizungumza na Umoja wa Wanawake Tanzania kutokea mkoa wa Mtwara walipofika katika chuo cha mafunzo Vocation Center Kilimani Unguja. Aidha, amesema wanaoyafanya ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kuwafundisha vijana ili waweze kujiajiri na kujikwamua kimaisha.
Yafanya hapa ni utekelezaji wa sera ya Chama cha Mapinduzi, kwa maana ya kukuzisha na ilani ya sera, kwa maana ya kukuzisha elimu kwa vijana, kwa sababu soko la ajira sasa hivi limerudishwa mikononi mwetu kwa wananchi. Ajira za serikali ni chache. Kwa hiyo mafunzo haya tunayoyatoa tunahakikisha kwamba vijana wanajiajiri.
Naye mwenyekiti wa CCM wilaya ya Masasi Bi Mariam Kasim ameupongeza uongozi wa chuo hicho kwa mapokezi mazuri waliowapatia na kuwataka walimu kuandaa utaratibu kwa wanafunzi wao kufanya ziara za kimasomo katika mkoa wa Mtwara ili waweze kukuza taaluma zao.
Tumefarijika sana kwa namna ambavyo tumepokelewa hapa na wenyeji wetu kwenye chuo hiki cha vijana wetu. Tumefurahi kwa kuwa tumewakuta wenyeji wetu, lakini pia tumefarijika zaidi, tumepokelewa na katibu mwenezi wa jimbo la Amani. Tunasema asante sana kwa kutupokea. Tunaamini kwamba tutaishi hapa siku ya leo vizuri hadi pale tutakapoondoka. Tuko kwenye mikono salama. Tuliona hapa mahala patatufaa sana kwa mambo mawili. La kwanza tutajua watoto wetu hapa wanafanya nini, wale wanaosoma hapa wanajifunza nini, ili na sisi tutakapotoka hapa tuwe watangazaji wazuri huko, kwamba ukienda, sisi kule huwa tunasema VETA, ukienda VETA Zanzibar utakuta watoto wetu wanajifunza hichi hichi hichi. Kwa hiyo kwa kufikia kwetu hapa kutakuwa na faida. Sisi tunaweza tukawatoa watoto wetu Masasi tukawaleta wakaja kupata mafunzo hapa, wakimaliza basi wanaenda kuiendeleza hiyo elimu kule kwetu. Hebu fanyeni jitihada, vijana wanaosoma hapa waje wajifunze mkoa wa Mtwara. Kuna chuo kikubwa pale cha VETA kiko mkoani, lakini kwenye hata wilaya ya Masasi tunacho chuo kikubwa, unaona. Kwa hiyo kama mtapata fursa ya kuja kule, inawezekana mtajifunza na mengine ambayo ninyi hapa mjifunzi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, na sisi tutafurahi sana kama mtapanga kuja kututembelea kule, na hiyo utakuwa mwanzo na sisi vijana wetu kuandaa kuja kuwatembelea katika chuo hiki.
Kwa upande wake, katibu wa itikadi, siasa na uenezi jimbo la Amani ndugu Ismail Amer Kipimo, ambaye pia ni mkufunzi wa chuo cha mafunzo Vocation Center, amefarijika na ujio wa umoja huo kwa kuchagua kufika katika chuo chao na kutoa neno la shukrani kwa viongozi wa CCM wa mkoa wa Mtwara.
Hawa ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi wanaongozwa na mwenyekiti wa CCM wa wilaya Masasi pamoja na mwenyekiti wa UWT wilaya, madiwani na viongozi mbalimbali. Wamekuja Zanzibar kwa lengo la maadhimisho ya miaka mitatu ya Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, kumpongeza kwa kufanikisha utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kiwango kikubwa kabisa ambacho hakijafikiriwa. Viongozi hawa wamekuja hapa kwenye chuo cha mafunzo, tumewapokea kwa minajili ya kukaa nao, kubadilishana nao mawazo, pia kuweza kutembelea eneo letu na kuona yanayoendelea kufanyika kwenye chuo cha mafunzo hapa, chuo cha mafunzo Zanzibar. Kwa hiyo watajionea nini wanafunzi wanajifunza, na pia na wao watatushauri nini tuweze kufanya kuhakikisha hii huduma tunayotoa kwa wanafunzi inakuwa ni bora na inakuwa ni tija kwa taifa letu. Kwa hiyo tumefurahi sana na tunawaombea sana waweze kuishi kwa amani na waweze kufurahia tija, manufaa na faida ambayo iko hapa Zanzibar kwa kipindi ambacho watakaa. Shukrani kubwa sana ziende kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Mtwara ambao wamefacilitate hawa viongozi wa wilaya kuweza kuja hapa na kuja kuungana na Watanzania wote.
Kina mama, kina baba, vijana, wazazi pamoja na chama na wananchi wa kawaida katika kuadhimisha na kumpongeza Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kutimiza miaka yake mitatu katika uongozi.
Mmoja wa wanawake Tanzania kutokea wilaya ya Masasi Mtwara amefika Zanzibar kwa lengo la kumpongeza Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutimiza miaka mitatu ya uongozi wake. Walid Hmud, Mafunzo Online TV.